Tano ya Watanzania sisi ni vijana. Kwa hiyo kama kijana unaongozwa na kijana, unajua kabisa unaongozwa na mtu anayetambua mazuri yako na changamoto zako. Kwa hiyo binafsi inakuwa inakupa faraja. Lakini ndugu vijana wenzangu wa Kinondoni, tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Yaani huo ndo uchaguzi hasa, uchaguzi kweli kweli. Rai yangu ni moja tu. Watatangaza, nadhani wameshatangaza au kama bado watatangaza muda wa kwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Wana CCM tumekuwa na kasumba ya kwamba tuko wengi, hata nisipoenda mimi ataenda Halima, ataenda Mariam. Hapana. Kama angeenda Mariam na Fatuma, wewe John ukwenda, umeshapunguza idadi. Kwa hiyo itakapotangazwa, naomba vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunajiandikisha. Wenzetu wapinzani wako makini kujua kwamba wao wako wachache. Kwa hiyo wanajua labda hapa Kinondoni vijana tuko 50, CCM wako 300, lakini watahakikisha 50 wote wanajiandikisha. Lakini sisi tunaweza kukuta tuko 300 tukajiandikisha 70. Kwa hiyo jambo kubwa kushinda uchaguzi, lazima tujiandikishe. Lazima tuwe na haki ya kupiga kura. Kwa hiyo tunavyoelekea katika uchaguzi huo, tuhakikishe vijana wenzangu, na hapa wengi ni viongozi, mwenyekiti, sijui mjumbe, nani, wengi ni viongozi. Ukishakuwa kiongozi unaongoza watu walioko nyuma yako, lazima uhakikishe unashawishi, unawahamasisha kujitokeza katika jambo linalokuja 2020. Na kwa 2020 mimi sidhani kama tutakuwa na kazi kubwa ya kunadi wagombea wetu. Sisi kama wana CCM tunajua, na watu ambao si wana CCM wanajua. Kwa hiyo huwezi kukosa sababu za kumwambia mtu kwa nini CCM na si chama kingine. Sababu ni nyingi, na tuzitumie yale mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kufanya. Wengi wanataka kupotosha. Anasema Mheshimiwa Rais amenunua ndege 8. Sasa mimi mkazi wa Wazo au Tandale, mimi ndege itanisaidia nini? Sio kweli. Tunatakiwa tuambie faida ya kununua ndege au faida ya kuimarisha ndege, kuifufua shirika la ndege. Nchi zote zilizoendelea uchumi wao unakuwa kupitia mambo yote ambayo anafanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo vijana wenzangu, kama nakumbuka 12, mkoa wa kwanza kusimama kuongea nakumbuka ulikuwa ni Singida. Kwa hiyo unaona namna ya kiongozi, yani anaenda anamchukua anamtia kwenye gari lake, anasema kuna kikao ili tu ni kunijengea uwezo. Leo akifika anasema mbunge wangu huyu. Na kweli, kwa hiyo mimi naomba jamani, hawa vijana nimechukua muda mwingi kuwazungumzia chipukizi sababu na mimi ni zao la chipukizi. Mwajengee uwezo, hakikisha wanafika mbali, na nyie chipukizi mtafika mbali kama mkiwa mnaweka siasa mbele na masomo yenu mbele. Msome, mhakikishe mnafika mbali, mnafanya vizuri. Siasa sasa hivi zimebadilika. Usiseme kwamba mimi niko CCM kila kitu changu kitaniendea. Hapana, inabidi usome. Watoto wana miaka 30 wana PhD, wana nini. Kwa msome sana kwenye masomo yenu, mhakikishe mnafanya vizuri, mheshimu wakubwa na wadogo, lakini vile vile mzingatie career yenu. Mmeamua kuingia kwenye siasa, siasa ndio itakuwa career yako. Nimesikia swala zima la ujenzi wa nyumba za makatibu. Ni kampeni ambayo inafanywa mikoa yote Tanzania, ambayo ni agizo la Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa. Kwa hiyo nimemsikia mwenyekiti kama wilaya wamechangia kiasi gani, nimesikia huko watu wote. Na mimi kama mbunge wa Umoja wa Vijana, na Umoja wa Vijana ndio sehemu yangu, nitachangia 300,000. Nadhani itakuwa mifuko 20 na kitu. Kwa hiyo nitachangia baada ya sikukuu za Christmas, mwenyekiti utanikumbusha. Lakini kabla pia ya kuja, mwenyekiti aliniambia changamoto nyingine, sisi hatuna kompyuta wala printer na tunaenda katika uandikishaji wa daftari au kupiga kura. Kwa hiyo lazima wawe na data. Na katika hapa nimekumbuka kwamba tunapokuwa tunajiandikisha, lazima wewe mjumbe wa baraza labda wa Kunduchi, lazima ujue ile eneo unalokaa una wana CCM wangapi, labda na wana CCM 20. Katika wale wana CCM 20 wangapi wamejiandikisha, na waliojiandikisha wangapi watapiga kura. Kwa hiyo hizo ndo zinakuwa ni data zinaweza kutusaidia sisi katika ushindi. Hivyo basi leo nitakabidhi kwa Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Kinondoni kompyuta moja na printer moja ili iweze kuwarahisishia kazi zao.
CCM oye!
Na mwisho kabisa, najua kama kuna watu watataka kuchangia, nawakaribisha kuniunga mkono na kumuunga mwenyekiti wenu Na uongozi wake wote wa umoja wa vijana mkali. Wewe ukiona mimi uwezo wangu ni 10,000, nimechangia 2,000, ndio uwezo wako, unaelewa, na itathaminika. Kwa karibuni na wewe.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.